Na mimi kama baba ya mtoto nasikia uchungu sana, nasikia uchungu sana sababu mimi ni mtozo ushuru hia, nalipa tax kila mwezi. Hii duka iko hapa karibu miaka 10, nalipa tax. Serikali iko hapa, niko under ya bandera ya serikali, sipati haki na hakuna hii ripoti mahali ambaye hajafika, hakuna. Mwezi 2 imeisha, nilikuwa asubuhi jioni nilikuwa naenda mbele ya DCIO ofisi wake, mpaka ilikuwa inanyesha mvua, nanyeshewa, nafika nikiwa nimetota pale nalia. Nikifika pale ananipoesha, ananiambia haki itapatikana, subiri, tunafanya investigation, tunafanya uchunguzi, subiri mzee utapata. Mpaka leo hakuna inquest file hata ilifunguliwa, hakuna. Na nasikia uchungu usiku silale. Duka langu, biashara yangu imeharibika, iliporwa pesa 650K ya pesa iliporwa, nimepoteza mtoto. Nasikia uchungu sana, bado na facilitate na pesa yangu ili nipate haki. Nikienda kwa serikali, ofisi ya serikali, nalia nikiwa na ndani ya ofisi, DCI ananiambia mzee poa, tunachunguza mzee, pole pole. Mpaka sasa imefika miezi 2 sipate haki ya mtoto wangu. Naomba serikali, niki address DP, niki address CS, nikieleza county security, naona Kilifi yote ananipongeza peke yake, ananipikia ni PK Paul Katana wa MP wa hapa ndio alinipongeza asubuhi, hata amenipigia simu, lakini hawa wote hakuna mtu hata ananipigia ananiambia pole mzee, hakuna hata mmoja. Je, nauliza swali serikali, mimi si haki, sina haki, sina haki. Mtoto wangu akiwa hai ilikuwa yangu sahihi. Niko hapa mbele ya duka nalia na machozi.
Kuanzia siku hiyo takriban karibu miezi 2 sasa, wazee wamekimbia juu na chini, ikiwa mwenye anaongoza ni babake marehemu, akiwa amepoteza kijana yake, amepoteza pesa taslim ya 650 na bado anatumia pesa yake kufacilitate movement ya officers all the way from Nairobi mpaka Mariakani, ikiwa mwenye anafanya hiyo kisanga ni sub-county investigations officer ambaye anaitwa SCCIO ama DCIO kwa ile jina ya zamani. Huyu officer hadi sasa almost 2 months, miezi 2 imepita, hakuna hatua hata kidogo amechukua. Every one single day, kila siku ni maneno mapya. Hii hakuna, hii tutafanya hivi, lete hii, enda hivi, tafuta mtu fulani. Tunashindwa. Is this not a trained officer? We have nothing to hide. Hakuna siri hapa. Why is he refusing to show the CCTV camera which was cleaned in Nairobi tukitumia pesa yetu? Je, kama hakuna ofisi yake, hakuna kompyuta, hakuna kompyuta yoyote Mariakani nzima? What is going on? Ninaomba serikali kuanzia Waziri Kindiki, Inspector General of Police Mr. Koome, the Director of CID Mr. Amin, the Sub-County Commander Kilifi, and all those wanahusika, tunawaomba tafadhalini, Better late than never.
Hadi sasa kuanzia siku hiyo mpaka leo ni miezi miwili. Hadi sasa hatujapata haki yoyote, tujasikia lolote, matumbo bado za tuuma, baba yetu bado analia, mtoto wetu haki yake haijionekana. Tungependa kuwajulisha ya kuwa sisi ni Wakenya, mnatuona hapa. Kama mlifikiria sisi tumetoka kwingine, yani haki yetu haitapatikana, mumejikosea. Sisi hapa ni Wakenya. Tunawalilia kama Wakenya wenzenyu. Ni haki ya mtoto wetu, mtoto ambaye ni mdogo ndio anainukia saizi, kijana mwaka 21 ndio ambaye ameuawa hapa kwa hii duka hapa akiwa anauza kusaidia wazazi wake. Sasa kijana aliuliwa bila sababu yoyote na alipokonywa pesa pia. Ndio tulililia serikali tupate haki ya mtoto wetu. Nauliza ni kwa nini hadi sasa hatujapata hata clue kutoka kwa serikali? Ningependa kuwahimiza wakuu wa sheria, serikali upande wa uchunguzi. Tungependa mtusaidie tafadhalini, na tunauliza mbona imekaa mpaka saizi, na sisi tunajua mlango wa sheria iko wazi. Ndio maana watu wachukue sheria mkononi.
Nikapatana na wale jamaa, kapatana na jamaa mmoja, jamaa mrefu hivi amevaa kofia, akasimama kwa mlango sasa ile yenye mimi huwa natumia kutoka. Alinishika hii mkono hivyo, alafu akanisukuma, akasema niingie pale ndani. Sasa baada ya kuingia pale ndani akatuambia sote sasa kwa jumla tulikuwa watatu. Akasema laleni chini kwa usalama wenu na hakuna kuangalia mwenzako wala kuongelesha mtu yeyote hapa kwa usalama wako. Sasa sisi ikabidi sasa mimi nikalala, alafu na wale wenzangu pia wakafanya hivyo. Sasa baada ya pale ndo wakamshoot sasa ile risasi, alafu ndo wakatoka.
Tunaambia serikali wala hatuombi, tuna demand, maanake tunalipa ushuru, ni haki yetu kujua ukweli wa mambo. We believe strongly, we believe strongly hii bunduki ilimuua Masoud, polisi wamehusika pakubwa, ndio maana wataki kutoa ukweli wa mambo. Kwa nini kipindi cha miezi miwili mpaka wa leo hatujapata justice ya huyu kijana? Kuna nini? Mnaficha nini? Are you incompetent or deliberately in action? Hamtaki kufanya kazi yenu? Kindiki ambaye ni waziri wa Interior, you must intervene. Hatuombi, tuna demand, tunataka, tunawapatia makataa siku 14 kuanzia leo. Kama hakuna inquest file yoyote imefunguliwa, kama hakuna mtu yoyote amefikishwa kizimbani, tutashirikiana na jamii hii unaiona hapa, community, familia Masoud na watu wote wa kijiji hichi. Tutafanya maandamano makubwa sana na tutaenda kufanya maandamano pale Mariakani Police Station. Watu wamekasirika kwa sababu tunaona polisi wamezembea kwa kazi yao. Shirika la Muhuri pamoja na jamii itafanya njia zote za kisheria.
Must be done. Polisi wamekuwa not taking action.
Sisi tunaenda pale kuambia we are giving you 14 days. Nobody has been arrested, no inquest. Hapajafanyika lolote, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo leo ni siku yetu ya kupeana Makataa siku 14 tu.
Aha, lakini
Kama kutakuwa mtu hajashikwa, kama kutakuwa hakuna inquest kotini, tutawabeba nyinyi nyote na mjukuu.
Oya.
Tuwaambie kuwa tutakuja kikweli, si matani. Not joking anymore. Enough is enough. So naomba basi waambie sasa si mchezo anymore. Hakuna kiriba goji goji kiriba. Sasa tutakuja kikweli. Na katiba.
Waxaan la hadlaa CS Kindiki, waxaan la hadlaa ninka u sarreeya